Dorika Mbwile ni mke wake wa kwanza ambaye tumeanzia naye maisha kijijini. Baada ya hapo tulivyopata hiyo mali, alikuja kahamia huku Chunya. Ndipo alioa mke wa pili. Huyo mke wa pili yeye alishafariki, ameacha mtoto mmoja, mwingine alikufa naye. Baada ya hapo mimi ameniachia watoto ninao watatu. Wa kwanza ni wa kiume, wa pili wa kiume na watatu wa kike. Hayo ndio ambayo nayoyafahamu mimi kwa jinsi nilivyokuwa naishi naye, niliishi naye vizuri tu, sina tatizo lolote. Alikuwa habagui mtu yoyote. Kila yote atakayempata akimueleza shida yake, alikuwa anamsikiliza na kumuelewa.
Labda una neno lolote kwa wananchi hapa kijijini?
Hapana, sina lolote, ila tunahitaji maombi yao tu, namna ya kuwaongoza watoto aliowaacha.
Jina naitwa Martha Edson Kalonga, ni mke wa pili wa marehemu Mr. Sauli. Mr. Sauli tumeanza maisha vizuri mpaka safari yake ya mwisho. Ameniachia watoto watatu, lakini ni zaidi ya watatu kwa sababu alikuwa ni baba wa wengi, ni baba ambaye anapokea kila mtu, hakubagua. Nina watoto wengi na familia kubwa, nashukuru Mungu kwa hilo. Pia mume wangu alikuwa ni mume mpole sana, mzuri sana. Alipenda kila mtu, familia, jamii. Alikuwa na ushirikiano kwa kila mtu. Mara mwisho Mr. Sauli ameondoka ilikuwa ni siku ya Jumamosi alfajiri saa 10:45. Aliniaga anakuja Mbeya kikazi. Alivyofika Shekilango kama sikosei, ilikuwa ni mida ya saa 11. Alinipigia tena simu, kulikuwa na ajali barabarani, akanielezea kwamba kuna ajali imetokea. Basi tukawasiliana, akaendelea na safari. Toka hapo alivyoendelea na safari sikupata mawasiliano naye tena zaidi ya taarifa za msiba.
Na ulipokuwa ukimtafuta labda kuna jitihada zozote zilizo
Nilijaribu kumpigia simu nilivyoamka asubuhi ile tena nikampigia simu zikawa hazipokelewi, nikapiga namba yake ambayo ni namba ambayo namba yake naijua mimi tu, nikapiga pia ikawa haipokelewi, nikapiga sana ikawa haipokelewi. Baada ya muda kidogo nikapigiwa tena simu kupitia namba yake na mtu aliyejitambulisha kwamba ni askari kutoka Mlandizi, ndipo aliponipa hizo taarifa za msiba. Kwa maelezo ya awali ya polisi, chanzo cha ajali inasemekana ni barabarani, dereva mwenzake ambaye alikuwa gari yake alikuwa spidi kidogo, basi akamsababishia ajali Mr. Sauli. Mr. Sauli alikuwa anaishi mji mkuu ulikuwa ni Mbeya ambako tulikuwa tunaishi mimi na yeye. Pia tulikuwa tuna mji Dar es Salaam tunaishi, tulikuwa kwa sababu ya kazi. Na pia siku ya ajali Mr. Sauli ilimkuta akiwa anakuja kazini Mbeya. Ndio.
Akiwa ulikuwa wapi?
Ilikuwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo wake wote walikuwa Dar es Salaam.
Hapana, wake zake wengine wanakaa huku Chunya kwenye miji yao mingine.
Ndio. Na historia kwa kifupi, labda wewe ambao ulikuwa mkiishi,
Kwa mimi kwangu tulikuwa tunaishi vizuri. Alikuwa ni mtu mwenye upendo, mwenye haki, ukimweza shida yoyote anakusaidia, pamoja na watoto, pamoja na wake zake wote. Alikuwa ni msikivu, muelewa, kwenye shida yoyote, kuna matatizo yoyote kiujamii, kijumla. Tuseme yani ni mtu mwenye haki. Anayependa familia, anayependa jamii, anapenda watu wake, anapenda ndugu zake.
kitendo cha viongozi mbalimbali wa serikali kuhudhuria kwenye msiba huu, unadhani inakupa picha gani hasa?
Inanipa picha kubwa sana na nzuri kwa sababu jinsi yeye venye alikuwa anaishi nao kwa upendo. Ndio maana akatambua utu wao mpaka wakasogea mahali hapa kwa jinsi yeye venyewe alikuwa na kuwa upande wao.